Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu pote pale ulipo, pasi na shaka mambo yako yanakwenda barabara. Dua, uzima ni vitu vya msingi sana, ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya, tunahitaji uzima. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia yote haya na hatimaye unaweza kuendelea na utafutaji wako wa riziki. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha pindi tunapoweka hizo trending news, habari za wanamuziki, wasanii, waigizaji na watu mbalimbali maarufu, basi wewe unakuwa wa kwanza kuzipata hizo habari. So anayefuatia anakuwa ni mtu mwingine. Sasa jambo ambalo nataka tulidiskasi hapa moja kwa moja katika kipindi chetu ni jambo moja tu la Chief Goodlove limezidi kuzua taswira mpya. Kaa kwa kutulia na tega sikio lako. Mr. Pimbi, kazi yangu ni kuhakikisha nafuatilia jambo kwa kina na hatimaye tunapata majawabu ama tunapata kujua ukweli hali halisi. Sasa nimelifuatilia na wanasema ukiwa na hakika we ni muongo, jifunze kuto kuongea sana. Ukiongea sana katikati ya mazungumzo yako unaweza ukajichanganya we mwenyewe. Sasa Chief Goodlove nimenasa ushahidi ambao unaonyesha kwamba yale magari ni kweli yamepokonywa na ni kweli sio ya kwake, na ni bora yeye kama angekuwa anajua angekaa kimya. Nataka nikusikilizishe sauti hapo, alafu tuichambue. Wewe mwenyewe utakuja kukubaliana na mimi kile ninachokizungumza kwamba huyu jamaa ili haya magari ni kweli amepokonywa. Sasa nataka umsikilize Chief Goodlove hapa sasa hivi ili twende tukachambue kwa mapana na marefu zaidi. Huyu hapa Chief Godlove. Huyu hapa.
Godlove kupokonywa, kuchukuliwa, kubebwa, Godlove kufilisika. Haya, si afadhali hata huyo Chief Godlove sasa aliwahi kuwa na hata hizo gari.
Umeona? Umeona?
Haya, tufanye ni kweli sasa.
Usikia hii kauli, si afadhali hata huyu Chief Goodlove aliwahi kuwa na hayo magari. Yaani ye mwenyewe kwenye nafsi yake ameshakiri kwamba haya magari yamepokonywa. Sikiliza kwa makini. Sikiliza, sikiliza kwa makini, sikia.
Nafurahia gari za Chief Goodlove kupokonywa, kuchukuliwa, kubebwa, Godlove kufilisika. Haya, si afadhali hata huyo Chief Godlove sasa aliwahi kuwa na hata hizo gari.
Aliwahi kuwa hata na hizo gari, kauli yake.
Haya, tufanye ni kweli sasa zimechukuliwa. Hey, wewe faida yako nini unavyochekelea? Unakuta mtoto wa kiume anachekelea eti mwanaume mwenzie kupokonywa gari. Si shoga huyo? Au wewe choko mwanetu?
Hizi hasira.
Yaani unachekelea nini?
Hizi hasira.
Yaani kinachokufurahisha sana kwenye anguko la mwanaume mwenzio ni kitu gani? Haya, mwanaume mwenzio angalau sasa ashai kumiliki gari la bilioni 200 na milioni 400.
Nimemnasa.
Sasa hivi kapokonywa hana, lakini aliwahi kuwa nalo, ina maana anazijua njia.
Sasa hivi kapokonywa lakini hana. Na, yani wewe naomba ndugu mtazamaji utulie hapo hapo usikilize vizuri. Yaani mimi leo nimekuletea ushuhuda.
Au sasa ashai kumiliki gari la bilioni 200 na milioni 400. Sasa hivi kapokonywa hana, lakini aliwahi kuwa nalo, ina maana anazijua njia alizozifanya mpaka akalipata. Kwa hiyo kama niliwahi kuwa na pesa na zikaisha, ina maana ni njia nilizofanya mpaka nikapata zile pesa. Nina uwezo wa kufanya njia hizo hizo au nikabadilisha zingine, lakini wewe hujawahi kupata. Kwa hiyo wewe ni mpumbavu, alafu wewe huna akili, kwa sababu huwezi ukawa hauna pesa ukatuambia una akili.
Mungu akupe mara mbili hapo. Huyu kinachomponza matusi.
Akili unazifanyaga nini?
Huyu
Wewe kama huna pesa ni huna akili,
naona matusi yake.
na mtu ambaye hana akili hawezi kuniambia chochote mimi. Yaani wewe utaingia kwenye mtandao utacheka, utafurahia gari za Godlove kuondoka, lakini huna cha kuniambia. Wewe ni maskini bado.
Unaona matusi yake.
Mimi nina utajiri wa akili hata kama sina gari. Utajiri wa akili umejaa hapa. Kwa hiyo wewe endelea kufurahia kwamba Chief Goodlove amesota, sijui hana hela, sijui nini, lakini mimi nina akili, wewe huna. Sasa huna cha kuniambia. Afadhali kama hela nimewahi shika ninazo, kama magari nishawahi kumiliki na bado mengine ninayo. Si mmesema watakuja kuchukua, watume nao waje wachukue hizo gari. Kata video.
Ndugu zangu, natamani kulia, natamani kucheka, natamani kila kitu kwa wakati mmoja. Natamani kulia, natamani kucheka, natamani kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Huyu bwana, haya magari ni kweli sio ya kwake. Ukisikiliza hizi kauli ambazo yeye mwenyewe anazitoa kwamba si afadhali hata mimi, yani yeye kwa kauli yake namnukuu, si afadhali hata mimi nilishawahi kumiliki.
Hiyo kauli nilishawahi ku. Kwa hiyo hata kwenye nafsi yake amekiri kwamba haya magari sio ya kwake, kwamba nilishawahi kumiliki. Kwa hiyo najua nilitumia njia gani kuzipata na nitatumia njia gani nizipate tena. Nilitumia njia gani kuzipata, nitatumia njia ile ile kuzipata tena. Alafu anadai yeye ana akili. Unajua hakuna mahali pakubwa pakubwa binadamu huwa tunafeli kama kuleta dhihaki, kama kuleta dharau. Mwenyezi Mungu hayupo karibu na mtu yoyote ambaye anawadhihaki wenzie ama kuwadharau wenzie. Hizi kauli za Chief Godlove za kutukana jamii, wapumbavu, maskini, hamna hela nyie, hamna akili, hizi ni kauli ambazo saa hizi ndo zinakuja kujibu, zinakuja kumponza yeye. Amelalamika kwamba watu wanamcheka na nini sijui, watu wanamcheka kutokana na yeye ambavyo alikuwa anaishi kwa kuwanyanyapaa watu, kuwatukana watu. Imagine hapa yamemkuta majanga, lakini bado anasukuma matusi kwa jamii. Maki anamtukana mimi, anakutukana wewe, anatukana Tanzania wote, anatukana East Africa, anamtukana kila mtu, hajabagua. Sasa huu mtu wa namna hii, Mungu akiendelea kumpa, uone kama ni mateso? Mungu akiendelea kumpa riziki, uone kama ni kunyanyasika? Na ndio maana Mungu amepokonya kidogo, amefanya hivi shop. Haya, endelea kuongea. Na habari nazozisikia amekimbilia Kenya. Kwanza alikimbilia Uganda, kakaa Uganda huko, mambo yamekuwa magumu, kaondoka, kaenda zake Kenya. Huko Kenya nako kwa habari nilizonazo ni kwamba mambo pia sio mazuri, anapitia wakati mgumu. Kwa habari nilizonazo kutoka Kenya ni kwamba chifu anapitia wakati mgumu. Sasa kufeli katika maisha sio tatizo. Watu wengi wanafeli kwenye maisha, na sisi tuna watu wengi ambao tunaishi nao mitaani. Mtu anafanikiwa, mtu anafaulu, hata sisi wenyewe katika maisha, au wewe mwenyewe ndugu mtazamaji, mara ngapi umeanguka, mara ngapi umenyanyuka, mara ngapi umeelewa? Kufeli katika maisha kupo, lakini kama ulikuwa unaishi na jamii vizuri wakati wa kipato chako au wakati Mungu amekupa riziki, ishi na watu wanaokuzunguka vyema, ishi na jamii inayokuzunguka vizuri, ili siku ukianguka, sio wote watakao kunyanyua, lakini hakosekani hata mmoja au wawili wa kukumbuka fadhila zako, wema wako, akakushika mkono akakwambia, bana, hebu kaa hapa kwanza. Kinachomponza Chief Godlove ni kamdomo, dharau, dhihaki, kashfa. Kupata kidogo mtu unajiona kama umemaliza. Sasa na nasikiliza maoni yako, mimi nimekupa ushuhuda, ushahidi wa moja kwa moja. Sasa nasikiliza maoni yako wewe binafsi, mtazamo wako ni upi? Magari yapo au hayapo? Kafilisika au hajafilisika? Dondosha, tiririsha comment hapo chini, tiririsha comment, tukomentisha. Asante.